Watazamaji, karibuni tena kwenye kipindi kingine cha lugha ya Kiswahili gredi ya 4, na leo tutazungumzia ngeli za nomino. Tutaangalia umoja na wingi wa nomino katika ngeli ya ki-vi. Tulisoma ngeli ya lia, ngeli ya ui na awa. Leo tunaangalia ngeli ya ki-vi. Maneno katika ngeli ya ki-vi huanza na kiambishi ki au cha katika umoja na kiambishi vi au via katika wingi. Maneno katika ngeli ya ki-vi huanza na ki au cha katika umoja na vi au via katika wingi. Turejelee baadhi ya mifano ya nomino katika ngeli ya ki-vi, umoja na wingi: kiatu, viatu; kichwa, vichwa; kikombe, vikombe; kidole, vidole; kiti, viti; kitanda, vitanda; kijiko, vijiko; choo, vyoo; chuma, vyuma; chandarua, vyandarua; cheti, vyeti; chungu, vyungu; chakula, vyakula; chombo, vyombo. Hiyo ni baadhi tu ya mifano ambayo inapatikana katika ngeli ya ki-vi, umoja na wingi. Na ukumbuke kuwa mianzio ya hizi nomino huanza kwa kiambishi ki au cha katika umoja na vi au via katika wingi. Turejelee mifano katika sentensi. Mifano katika sentensi. Mfano, kiatu changu kimeraruka, viatu vyetu vimeraruka. Kikombe hiki ni safi, vikombe hivi ni safi. Tunasema kikombe hiki ni safi kwa kuwa safi ni kiambishi ambacho safi ni kivumishi ambacho hakichukui kiambishi ngeli katika umoja wala wingi, hubakia kuwa safi. Kwa hivyo usije ukasema kikombe hiki ni kisafi, hiyo si sahihi kisarufi, bali itakuwa kikombe hiki ni safi, vikombe hivi ni safi. Choo changu kimechafuka, vyoo vyetu vimechafuka. Chakula chake kimeiva, vyakula vyao vimeiva. Ni baadhi tu ya mifano katika sentensi. Nitakupa zoezi. Zoezi, andika nomino 10 katika ngeli ya ki-vi kwa umoja na wingi. Uandike nomino 10 katika ngeli ya ki-vi kwa umoja na wingi. Zoezi la pili, tunga sentensi 5 ukitumia nomino ulizoziandika. Utatunga sentensi 5 ukitumia nomino ulizoziandika. Vile vile kisha utaandika pale kwenye comment section, na basi nitadurusu kazi yako na niiangalie. Basi kongole kwa wale ambao watapasi hilo zoezi. Tukutane tena kwenye kipindi kingine cha Kiswahili. Shukran. Kwa heri.